Mheshimiwa Samia, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika Ndugai, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim, Waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu mliopo hapa, nimefurahi sana kuwaona na kuja kushuhudia kuapa kwa kijana wenu Kassim Majaliwa. Huu ni upendo mkubwa na hii ndiyo Tanzania. Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Naibu Spika, Waheshimiwa maspika wastaafu mlioko hapa, Waheshimiwa mawaziri wawili mliomaliza kuapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu Msekela, Waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali mlioko hapa, Waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa viongozi wa dini mliokuja hapa, nawashukuru sana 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 kwa kuja. Waheshimiwa wabunge, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu mliohudhuria kwenye hadhara hii, karibuni Ikulu Dodoma Chamwino. Mimi sikuwa na la kuzungumza sana leo, lakini na mimi niwapongeze walioapa leo. Niwapongeze mawaziri wawili pamoja na waziri mkuu. Kwanza ni lazima nikiri kwamba sikuwa na haraka sana ya kuteua baraza la mawaziri, na ninyi waheshimiwa wabunge ni mashahidi kwamba mwaka huu tuna wabunge zaidi ya 350. Na bado wabunge wa nafasi zile 10 za mimi kuteua. Sasa na mimi ningewaomba waheshimiwa wabunge, pressure mzishushe, kwa sababu kazi tuliyoomba ni ubunge. Hapa kuomba ubunge kwamba tutawatumikia wananchi wetu, na tukakabidhiwa ilani ya uchaguzi yenye kurasa 303. Sasa mengine yanatoka wapi? Nafasi za mawaziri nina uhakika na manaibu waziri haziwezi kufika 30. Sasa kwa hiyo lazima factors nyingi. Sasa nyingine factors zingine unazitafuta ili umtoe, kwa sababu haiwezekani ukawa na wabunge kwenye mkoa mmoja wakawa hata watano. Hiyo nayo ni factor, lazima pawepo na division. Huo ndio ukweli. Kuna factor kubwa na kazi ni ngumu. Ni lazima uwe fair, lakini pia lazima umtangulize Mungu kwamba anayestahili usije ukamwonea. Kwa hiyo ninawaomba tu ndugu zangu mnisamehe sana kwamba inachukua muda mrefu.
Mwaka 2015 ilikuwa ni rahisi kwa sababu wabunge wa CCM walikuwa wachache. Kwa hiyo probability ilikuwa ni ndogo ya kucheza nayo. Hawa wawili wala sio kwamba wao ni maarufu sana kuliko wengine waliobaki. Miaka ya nyuma niliwateua, hawakuwa na majimbo, na niliwaambia kwamba waende kwenye majimbo au waende huko walikotoka. Wakaenda kwenye majimbo. Lakini nikaona kwa sababu nitachelewa kidogo kuwa na baraza la mawaziri, na ninyi waheshimiwa wabunge lazima mlipwe mishahara, lazima mlipwe posho zenu, na ni lazima tutafute fedha za mishahara za kuwalipa wafanyakazi na Watanzania. Lazima tuendelee kuwa na miradi ya maji, ya barabara na kila kitu, kwa sababu haisimami. Nikasema ni lazima tuwe na waziri wa fedha, kwa sababu fedha tutazihitaji, haziwezi zikasubiri miezi yote mitatu minne. Ndio maana nikaangalia nikasema huyu Mpango kabla sijamteua alikuwa kamishna wa TRA, ndiye alikuwa mtu wa kwanza kukusanya mapato kutoka bilioni 180, bilioni 850 hadi trilioni 1.2. Nikamteua kuwa waziri wa fedha na amekuwa pale, uchumi wetu umeendelea kupanda, lakini ametutoa kwenye dimbwi la nchi maskini na kuwa nchi za uchumi wa kati. Nikasema basi ngoja nimrudishe. Ndio maana nimemrudisha. Kwenye wizara ya mambo ya nje napo hatuwezi tukakosa mtu wa kutusemea. Tukaendelea kutukanwa, watu wanatengeneza majambo yao hayapati majibu, kwa sababu nchi yetu nayo haiwezi kaishi ni isolation. Ndio maana nikasema huyu kwa sababu alimudu kazi yake, ngoja aende tena akaendelee kuwa waziri wa mambo ya nje. Wapo wengi waliomudu nafasi zao, lakini niliona nijiridhishe kwanza. Wasaidizi wangu walishaniletea ushauri, unajua wizara ya ulinzi na wizara ya mambo ya ndani napo ungefanya hivyo hivyo, wala sikuwajibu, kwa sababu sio lazima uwe na waziri wa ulinzi. CDF akiwa na tatizo, hata akitaka kupigana, wala haendi kwa waziri wa ulinzi, anakwenda kwa rais ambaye ndio kamanda mkuu. Kwa hiyo ushauri ule wala sikuusikiliza. Ukihitaji polisi wakafanya kazi zao mahali popote, huhitaji waziri wa mambo ya ndani. IGP atafoka tu kule, watu watamsikiliza. Kwa hiyo wizara zingine zote zinasimama ili nijiridhishe. Wapo makatibu wakuu wafanye kazi na wajibu wao. Kwa hiyo ninawaomba sana waheshimiwa wabunge, nawapenda sana wote na wote mna qualification. Kwa hiyo kitakachokuwa kinafanyika ni randomization tu, wote super, kwa sababu tuliwapitia majina yenu kwenye Central Committee, tukawapitisha kwenye NEC, tulifanya uchambuzi mkubwa, na wananchi nao wameenda kuwapa kura za kutosha, na mimi wakanipa kura za kutosha. Ndio maana ninataka tulipeleke taratibu ili tuteue, nisipeleke haraka.
Lakini ilinibidi pia nitakaa na wenzangu pia kujadili. Lakini tutakaa pia na rais wa Zanzibar, kwa sababu inawezekana nataka kumteua mimi Zanzibar, kumbe yeye anataka kumteua kule kwenye baraza la uwakilishi na kuwa Zanzibar kule. Kwa hiyo ni swala ambalo halihitaji haraka. Ninawaomba sana wabunge, najua maneno ni mengi. Kwa waganga nendeni shauri yenu, wengine watawapaka mikosi, lakini ninajua hamuendi waheshimiwa wabunge, sana sana muende kanisani na msikitini kumuomba Mwenyezi Mungu, ambapo ndiko kwenye baraka nzuri. Lakini kazi itaisha tu, tumuendelee kumuomba Mungu. Kwa hiyo nawapongeza ninyi mlioteuliwa, lakini ni kwamba tumefanya hivyo kutokana na hizi nafasi kwamba tunataka serikali iendelee kwenda. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ninakupongeza, lakini nilikuwa najaribu kuangalia mawaziri wakuu waliotangulia na muda waliokaa, nikaona niandike haraka haraka. Sasa sifahamu kama nimepatia. Waziri mkuu wa kwanza alikuwa Mwalimu Nyerere ambaye alikaa mwaka 1960 hadi 61 akiwa anaitwa Chief Minister. Baadaye mwaka 61 hadi 62 akawa waziri mkuu. Aliyefuata alikuwa Kawawa mwaka 62 mwezi Januari nafikiri hadi Disemba. Na baadaye Kawawa akawa waziri mkuu tangu mwaka 72 hadi 75. Kwa hiyo akatumikia miaka mitano. Akaja Edward Moringe Sokoine mwaka 77 hadi 80 akatumikia miaka mitatu. Akaja Cleopa Msuya akatumikia mwaka 80 hadi 83 akawa amefanya miaka mitatu. Akaja tena Edward Moringe Sokoine mwaka 83 hadi 84 akawa amefanya kazi mwaka mmoja. Akaja Salim Ahmed Salim mwaka 84 hadi 85. Kwa hiyo Salim Ahmed Salim akafanya kazi ya waziri mkuu mwaka mmoja. Akaja Joseph Sinde Warioba mwaka 85 hadi 90 akawa amefanya miaka mitano. Akaja John Samuel Malecela mwaka 90 hadi 94 akawa amefanya miaka minne ya uwaziri mkuu. Najaribu kuwatajia hii miaka ili mjue kazi ya uwaziri mkuu isivyotulia. Akaja Cleopa David Msuya mwaka 94 hadi 95 akafanya kazi mwaka mmoja. Akaja Frederick Tluway Sumaye, yeye ndiye akapiga mwaka 95 hadi 2005 miaka 10. Akaja Edward Ngoyai Lowassa mwaka 2005 hadi 2008 miaka kama mitatu. Akaja Mizengo Kayanza Pinda mwaka 2008 hadi 2015 miaka 7. Amekuja Kassim Majaliwa mwaka 2015 hadi 2020 na sasa ndiye ameanza mwaka mwingine. Kwa hiyo miaka ambayo ameshaitumikia ni miaka mitano. Ukiangalia hizi nafasi za waziri mkuu, maana yake ni nafasi ambazo hazina garanti. Nilikuwa ninaangalia kwenye vyombo vya habari na wengine wakishangilia, Wakisema Mheshimiwa Kassim sasa amepata miaka mingine 5, kana kwamba nimeshawaambia atakaa miaka 5. Na wakazi wa Lindi nikasikia wengine wanafurahia na wengine wanajipongeza mahali fulani kwamba tumepata waziri mkuu kusini tena Kassim miaka 5 mingine. Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge na nataka nimwambie Mheshimiwa Kassim na Watanzania, kazi ya waziri mkuu haina garantii. Na nilitaka nilizungumze hili Mheshimiwa Waziri Mkuu aelewe. Itategemea na performance yake. Kwa hiyo tumuombee ili angalau afikie kwenye rekodi ya Mheshimiwa Sumaye. Miaka ambayo alionayo na garantii ni miaka 5 ambayo ameimaliza. Hii mingine ni probability, na ni lazima niwaeleze ukweli, kwa sababu sisi wanasiasa tuna tabia ya kufurahi furahi. Mimi nampa pole na Mama Majaliwa, jitayarishe kwenye hilo, muombee mume wako, anasema nakupa raha. Huu ndio ukweli. Na hata kwa mawaziri hawa niliowateua wawili na hata wale nitakaowateua hawana garantii, kwa sababu sisi tumezunguka kuahidi kwa wananchi kwenye ilani ya uchaguzi kurasa 303. Wananchi wametupa kura nyingi, wametuamini. Imani yao ni lazima iwe reflected kwa yale tutakayoyafanya. Imani yao ni lazima tukailipe sisi. Imani walioitoa kwa Chama cha Mapinduzi ni lazima tukaitimize kwa nguvu zote. Na hii ni kwa sisi tunaochaguliwa huku kwenye baraza la mawaziri, including waziri mkuu na mimi na makamu wa rais, lakini pia hii iwe reflected kwa ninyi wabunge. Kupata asilimia 84.4 ni kitu kikubwa mno, ni deni kubwa mno, haijawahi kutokea katika historia ya nchi hii. Wabunge 28 wanapita bila kupingwa, halafu wabunge wengine wameshinda kwa asilimia 97, 98, ukitoa tu wachache. Hili ni deni kubwa, na kutokana na deni hili lazima sisi lituumize sisi wote wachaguliwa, waheshimiwa wabunge, wawakilishi pamoja na madiwani. Haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania rais wa Zanzibar apate asilimia 76. Mpaka Pemba tumepata viti wabunge kule. Maana yake wananchi wametukopa imani, na sisi lazima tukafanye makubwa sana. Na ndio maana waziri mkuu nampongeza, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita alifanya kazi super. Ni mnyenyekevu, msikivu. Anayoyasema Mheshimiwa Makamu wa Rais ni kweli, mkichekeana hamwezi mkafika. Ijui ufike unasema makamu wa rais umependeza, umevaa nguo gani? Ushungi wako unapendeza. Wakati miradi ya maji kule inalala, wakati barabara hazitengenezwi, ni kumvurumisha tu, nenda huko ndio ulioomba hiyo kazi. Sasa lugha za namna hii hawazoea watu, lakini mzoezoee kidogo. Lakini namshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais amezoea, Waziri Mkuu amezoea, na wale niliowachagua karibu wengi walizoea. Na mimi nilifikiri Nilikuwa natimiza wajibu wangu kwa manufaa ya Watanzania, hasa wanyonge. Kwa hiyo namshukuru makamu wa rais amelisema hili, ni ukweli. Mimi diplomacy sijui. Mimi najua 2 kujumlisha na 2 ni 4, au 2 kujumlisha na 2 ni 5 kutoa 1. Basi. Na tumeenda hivyo na matokeo yake nafikiri ndiyo haya. Na ndiyo maana kwenye kampeni niliwapanga hawa hawa watatu pamoja na wajumbe wa Central Committee, kwa sababu ndio waliotekeleza ilani ya uchaguzi. Kama waliitekeleza vibaya, tukapanishiwe kule. Ndio maana utamuona makamu wa rais kule, waziri mkuu kule, mimi huko. Halafu tukaweka wasaidizi wadogo kwenye maeneo machache, tukamweka rais, marais wastaafu, lakini na wajumbe wa Central Committee kwa sababu ndio jukumu lao. It was a scientific approach katika kufanya kampeni. Hatukuangalia umaarufu wa mtu. Umaarufu ni lazima uwe wa chama. Na ndio maana viongozi mbalimbali mpaka kwa mabalozi wa nyumba kumi walitimiza wajibu wao katika kufanya kampeni kwa ajili ya chama hiki. Kwa hiyo ninawapongeza sana waheshimiwa wabunge kwa kuchaguliwa kwenu, lakini nawapongeza sana wote walioshiriki katika kampeni hii, lakini nawashukuru sana viongozi wa dini ambao siku zote wamekuwa wakipiga magoti kumwomba Mola na kuliombea taifa hili. Lakini nawashukuru sana watu wote, wanahabari, wana michezo, vyombo vya ulinzi na usalama kwa kumaintain peace. Kila Mtanzania aliplay part yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakupongeza, lakini mwaka huu ni mgumu zaidi kuliko ile miaka 5. Raha unazompa mke wako zitapungua zaidi kwa sababu nitakutuma sana. Mpango umesema mke wako anakupa raha sana. Mwaka huu sio raha sana kama ulizozipata. Tuambizane kabisa hapa na mke wako aelewe. Na wewe profesa, mwaka huu sio raha sana, kwa sababu na mimi sipati raha sana kwa mke wangu. Ndio maana ya hapa kazi tu. Ni lazima tukatimize wajibu wetu. Mlikuwa mnamuona makamu kila siku anazunguka, unafikiri alikuwa anapata raha na mume wake? Ni lazima sisi tuteseke ili tuwasaidie wananchi wa kawaida wapate raha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakupongeza, lakini wale wanaokugarantii 10 years wanakuonea. Ni lazima. Shabani Robert nafikiri alisema usifurahi mwanzoni hadi ufike mwishoni. Ni Mnyampara eh? Mashairi ya Mnyampara kwa wale waliosoma siku za nyuma. Kwa hiyo rekodi ya Sumaye itaendelea kuwepo miaka 10 Sumaye. Na ndio maana umewaona hapa wengine aliyefuatafuatia ni Pinda, labda naye alitumia radi, Kikwete akawa haoni kitu. Lakini nafahamu kazi hii ya uongozi ni ngumu. Ninafahamu challenge anazozipata Mheshimiwa Waziri Kassim. Ni mchapakazi sana, ni mwadilifu sana. Ukimtuma kitu anakwenda anakitekeleza na anakibeba. Anakibeba kama chake. Ametukanwa kwa ajili yake, lakini nikiwa nimemtuma mimi, anafahamu uongozi na lengo analifahamu. Na ndiyo maana sikupata shida kumteua. Tulipomaliza kampeni akaniandikia message na kupongeza mheshimiwa siku ile nilivyokuwa nimeapa, na kushukuru umeapa vizuri nini nini. Sikumjibu hiyo message. Nilitaka ajue kwamba he's not the one. Hakuandika message tena, hakunipigia simu tena nyingine. Mumuulize, yuko hapa. Na ndiyo maana nilipomteua, Wakati anafanya hivi machozi yanatoka toka, na mimi nilikuwa na lengo kama machozi kwamba you deserve, lakini no guarantee. Hiyo ndio observation ambayo mnatakiwa kuichukua. Ina depend na performance ya kazi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, waheshimiwa viongozi wote tuliohudhuria hapa, napenda tena kuwashukuru sana sana sana. Tutaendelea kwa niaba ya serikali na Watanzania wote kufanya kazi kwa umoja. Kikubwa ni kumtanguliza Mungu na kufanya kazi tulizotumwa na wananchi. Wananchi wanategemea mambo makubwa. Amezungumza hapa Profesa Kabudi kwamba alitumia maneno sifahamu naweza nikatafasirije, lakini alisema kwamba usiambiwe na mtu kwa maandalizi ya kitu fulani, na wala usitegemee aliyaweka, basi itoshe tu hayo aliyoyasema. Ile ni definition nzuri. Hakuna mtu alitegemea Mwinyi atakuwa rais wa Zanzibar. Lakini pia Mwinyi katika kipindi chake chote hakutafuta urais. Vitu hivi vinapangwa. Hakuna mtu Profesa Ibrahimu alijua atakuwa jaji mkuu wa Tanzania. Hata mimi sikujua kama nitakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu katika miaka yangu yote 20 nikiwa waziri na nikiwa mbunge sikuwahi kuomba hata ujumbe wa NEC. Sikuwahi. Wajumbe wa NEC walikuwa wakina Lukuvi, tangu aingie mle ni mjumbe wa NEC, lakini urais hakuupata, na sina uhakika kama ataupata urais. Wewe sasa hivi ana miaka 60 na kitu, tukapendekeze kwenye Central Committee tuchague rais anayenizidi umri mimi. Ndio ukweli. Maneno mengine yanaumiza, lakini nataka niwaeleze mwe mnajitayarisha kisaikolojia kusudi msipoteze hata hela zenu. Hata wewe Profesa Kabudi huwezi ukawa rais. Najua haya mambo ni magumu, lakini huo ndio ukweli. Mzee Kikwete wakati anaondoka alisema hataona rais ambaye anamzidi umri wake. Sasa muangalie mimi na umri gani nitakapokuwa namaliza, ujipimie kuanzia kwenye umri pale. Yaani Malecela tumpendekeza awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Haiwezekani. Ameshakuwa mstaafu, tunamheshimu, tunampenda. Unajua ni lazima tukubali hii ukweli. Najua mmenyamaza. Kwa hiyo inawezekana umekaa na jirani yako ambaye ndiye atakuwa rais, labda ni kijana zaidi, kwa sababu 65% ya Watanzania ni vijana, na hiki ndicho kilichomsaidia Mwinyi kushinda kule. Wapiga kura ni vijana, whether we like or not, huo ndio ukweli. Sasa huwezi ukawapelekea wapiga kura ukawapelekea mtu ambaye sio saizi yao. Maneno yanauma, lakini ndio si mmeniomba niseme hapa. Mimi nilikuwa nimekaa kimya tu, leo nisiseme. Ndugu.
Ndugu zangu, viongozi wenzangu, viongozi wa dini, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wabunge, nilikuwa nachomekea tu, lakini ninawashukuru sana kwa kuja hapa Ikulu. Hii ndiyo Ikulu yenu, iko kwenye stage hii, tumeshahamia hapa, wanyama wapo wa kutosha, na jengo la Ikulu linaendelea kukamilishwa upande ule, kama mmepitia hiyo njia. Replica ya jengo lote la Dar es Salaam litakuwa pale na limeshafikia kwenye stage nzuri. Najua siku moja tutawakaribisha kwenye jengo hilo litakapokuwa limekamilika. Mungu awabariki sana waheshimiwa wabunge wetu, na Mungu awabariki wa Tanzania. Viongozi tuendelee kuchapa kazi na Mungu atatujalia, kwa sababu hili ni taifa zuri, ni taifa linalopendeza, na Mungu ametuvusha kwenye korona. Katika dunia nzima taifa ambalo halina korona ni Tanzania tu peke yake. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kachape kazi, tukajipange, tuwatumikie Watanzania. Tutakapomaliza wakati wetu watakuja na wengine watafanya kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante, makofi hayatoshi, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa hotuba yako, yanachoma lakini ya ukweli, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, baada ya hotuba ya Mheshimiwa Rais, ratiba inayofuata sasa ni picha za kumbukumbu, na baada ya picha za kumbukumbu, Mheshimiwa Rais anawakaribisha nyote kwa chakula cha mchana alichowaandalia. Karibuni sana Ikulu na